Bismillahi rahmani rahim. Tunarejea kuwakumbusha wale ambao hawana maradhi, hawana sababu yoyote ya kuwafanya wao wasifunge miongoni mwa sababu za kisheria. Funga, saumu ndio ibada pekee ambayo hulainisha nyoyo za watu. Ni ibada pekee ambayo hulainisha nyoyo za watu. Na kwa nini usifunge? Miezi 11 watu wanakula mchana, lakini wanashindwa mwezi mmoja ambao ni masaa tu. Kwa nini tushindwe kufunga? Kwa nini watu washindwe kufunga? Kana Yusuf ibn Yaqub ala nabiyina wa alayhi salam yasumu yawman wa yuftiru yawma. Yusuf ibn Yaqub yeye alikuwa anafunga siku moja na anakula siku moja. Hali hii ilifanya watu wamuulize, ya Yusuf, lima tukthiru min as-siyam wa khazainu al-ardi tahta yadayk? Yusuf, kwa nini unafunga funga mara kwa mara? Kwa nini ujitese hali ya kuwa wewe ndio msimamizi mkuu wa hazina? Kwa nini unajitesa? Akasema, akhsha an ashba'a fa ansa al-jai', ninaogopa mimi kuwa ni mwenye kushiba, hali hii itanifanya ni wasahau wenye njaa. Manake ibada ya funga ndio ibada pekee inawakumbusha watu wenye uwezo hali za masikini na mafakiri. Anapohisi njaa anakumbuka, hapana, kumbe kuna wengine ambao siku zote wao hawapati chakula, wanaishi kwa mateso. Itamfanya moyo wake ulainike, aweze kuwakumbuka. Msiofunga na kuna sihini, rudini kwa Allah mtukufu, mtakeni msamaha, mwingie katika ibada ya funga, ibada pekee matokeo yake ni kuwa na takwa baada ya Ramadhani kuwa imemalizika.